Leo katika kisiwa cha masimulizi nitaenda kusimulia kuhusu gharika iliyotokea miaka 600 iliyopita. Ilikuwa miaka 600 before Jesus, kabla Yesu, mwezi wa pili tarehe 17 ndipo gharika kipindi cha Nuhu ilianza. Kwa nini gharika ilitokea? Ilikuwa hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi machoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu ambao ni malaika walipendezwa na uzuri wa mabinti kutoka kwa binadamu. Walianza kujawa na matamanio wakiwa mbinguni, waliwatazama huko duniani na kupendezwa nao, wakaamua washuke kila mmoja kujichagulia kwake pea yake. Ikawa baada ya muunganiko kati ya malaika na binadamu walivyoungana, ndipo kikazaliwa kizazi cha Wanefili, yaani majitu makubwa. Hapo ndipo tukapata kisa cha Daudi na Goliath. Asili ya Goliath ilitokea huku kutokana na ule uzao kuingiliana kati ya malaika na binti wa kibinadamu, ilivyotokea ile mijitu mikubwa, ikawa ni vizazi ambavyo walizaliwa kina Goliath, Wanefili. Hiyo ni stori nyingine kabisa. Leo siko kwa ajili ya hiyo kuhadisia kuhusu Wanefili wala kisa cha Goliath na Daudi, ila nipo hapa kukusimulia kuhusu gharika ya Nuhu iliyotokea miaka 600 iliyopita kabla Jesus, kabla ya Yesu. Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka na 20. Maovu ya wanadamu yalizidi kuenea na kuwa makubwa sana, dhambi ilizidi kuingia, mapenzi ya jinsia moja, uasi, mauaji, kuchinjana, kuibiana wake, kuingiliana. Yalikuwa ni mambo yalozoeleka. Yani kila mmoja alifanya dhambi kafikiri anafanya jambo la kawaida tu. Kitu hicho kilimchukiza sana Mungu. Kutoka juu mbinguni alitazama, akaona ni nani aliyo mwenye haki. Katika kutazama kote akapata kumuona mtu mmoja tu aitwaye Nuhu. Basi palikuwepo na mtu mmoja aitwaye Nuhu, alikuwa ni mtu wa haki, mkamilifu na aliyenena pamoja na Mungu kwa kutii kila maagizo yake. Naye Nuhu akapata neema machoni pa Bwana Mungu. Alipendezwa na Bwana. Hata Mungu alivyopanga kuiangamiza dunia, alimtazama Nuhu. Dunia ikazidi kuharibika, ikajawa na dhuluma. Ndipo Bwana akasema, huu ndio mwisho wa kila mwenye mwili, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi. Bwana akamwambia Nuhu, tengeneza safina kwa mti wa mvinje, mikono 3 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Nao utaingia katika safina, wewe na wanao, ambao wanaye walikuwa wanaitwa Shemu, Hamu, Yafet, pamoja na mkeo, pamoja na wake za wanao, na kila kilicho hai chenye mwili, wawili wawili, na kila namna utawaleta ndani ya safina, wawe mume na mke, na katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, pia kitambaacho kwa jinsi yake. Wawili watakuja kwako ili wahifadhi. Ukajitwalie na chakula kila namna kinacholika, ukakusanye machi, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea mvua kubwa katika dunia hii, siku 40 mchana na usiku, na kila kichwai nilichokifanya juu ya uso wa dunia hii nitakifutilia mbali na kukipoteza kabisa. Wakati huo wote Nuhu alipokuwa akitengeneza safina, jamii yake ilimdharau, ikamkashifu, ikamfedhesha, ikamkejeli kwa maneno mbalimbali, wakimwona kama mtu aliyetokwa na akili. Hata familia yake pia, ni kwa sababu yeye alikuwa kichwa cha familia. Hata alichokiongea juu yao ilibidi watii tu, ila familia yake nayo walimwona kama mtu tu aliyochanganyikiwa.
Eti gharika? Gharika gani hiyo? Na huyo Mungu ni nani? Aongee na wewe tu, asituone wengine. Ni maneno ambayo yaliwatoka kila mmoja. Na vile watu wa kipindi cha Nuhu hawakuwahi sikia neno gharika, na hata walikuwa hawajui jinsi gani inavyoangamiza. Waliendelea kupuuzia na uovu wao ndivyo kazidi kuwepa jeuri, kuona hii dunia ni kama ya kwetu na hatutaweza kuondoka. Nuhu akafanya kama Bwana alivyomwamuru. Naye Mungu alikuwa mtu mwenye miaka 600. Hapo ndipo gharika ya maji ilipokuwa juu ya uso wa dunia hii. Basi alipokwisha kutengeneza safina, akaingia yeye na wanaye na mkewe pamoja na wake za watoto wao pamoja na vyote Bwana Mungu alivyomwamuru. Akamwambia, ndani ya siku 7, ambao ni wiki moja, ilikuwa mwezi wa pili tarehe 17 mwaka wa 600, siku ile chemchemi zote za vilindi vya maji vilianza kujitikisa katika ardhi. Ardhi ilianza kupata tetemeko kubwa. Maneno ya Nuhu aliyokuwa akiongea juu ya watu yalianza kuanza kutimia taratibu. Hofu iliwatanda watu, mioyo yao ilianza kujaa na uoga. Baadhi kuona dalili mbalimbali zikianza kutokea. Zilianza kunyesha mvua zisizo na ukomo, chemchemi zikaanza kutibuka, yakatoka mabomba ya maji makubwa, maji yenye kutiririka pasipo kukoma. Bwana, watu waliokuwa wakimpinga Nuhu walianza kupiga kelele za msaada kuelekea safina. Baada ya mvua kubwa na maji yakaanza kuzidi kupata nguvu ya kufunika kimo cha mapaa nyumba. Unaambiwa siku hiyo walikuwepo wapiga diba hatari, wapiga mbizi hatari, lakini hawakuweza kufanikiwa kucheza na maji katika siku ile ya gharika. Na wale wakuwa nazo wanaosema tutapanda juu ya miti hawakuweza kuwa na nguvu ya kusema tupande juu ya miti. Unaambiwa waokozi walijiokoa. Na wote walisombwa na maji, walijaribu kupaza sauti, Nuhu, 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 tufungule mlango bwana, sisi tunaangamia huku nje na mvua kali hivyo. Lakini wapi? Maana aliyeshika funguo za safina ile alikuwa ni Mungu, na Mungu huyo ndio alishaifunga. Hakuna kichoweza kutoka na kuingia. Ndani ya siku 40 maji yalizidi kufunika milima, milima mirefu. Wanasema mlima mkubwa duniani ni mlima Everest, na mlima mkubwa Afrika ni mlima Kilimanjaro. Lakini kipindi kile kulikuwa kuna maji. Maji yalifunika mpaka hivyo milima ambao wanasema ni milima mikubwa. Tabaka la mbingu yote kukafunikwa na maji, pasiwepo ndege warukao. Usawa wote ule wa ndege panapopita ndege zile za abiria, tena haswa zile ndege kubwa, kote usawa ule yalijaa maji tu, wala pasingekuwepo na mtu asemaye eti nipande ndege nihamie mkoa mwingine, nipande ndege nihamie bara jingine. Wapi, walisombwa na maji. Na kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake, ndege, wanyama, mimea, binadamu wote, hakuna kilichosalia, wote wakafa, na asikawie kiumbe chochote. Walifutiliwa mbali. Nusura ilikuwa kwa wale walio katika safina tu, ni Nuhu, watoto wake, wakwe zake na mkewe. Baada ya gharika ile kubwa, ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 1, vilele vya milima vilionekana taratibu. Safina ikatia nanga kwa mara ya kwanza kabisa juu ya milima ya Ararat. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina, akamtoa kunguru akaangalie hali inaendaje. Kunguru akatoka akaenda huko na huko, hata maji akakauka juu ya nchi. Kisha akamtoa njiwa. Njiwa akaona mahali pa kutua nyayo zake, hivyo alirudi kwenye safina. Nuhu akasubiri kama wiki moja ipite, kisha akamtuma tena njiwa mara pili.
Siku hiyo njiwa alirudi na kijani kibichi. Hivyo ilikuwa ni ishara kwamba mambo yalikuwa sawa, yanaendelea vizuri kabisa. Nuhu akangoja tena ndani ya wiki moja, kisha akamtuma njiwa kwa mara ya tatu. Awamu ile njiwa hakurudi tena, ikawa ndio mwisho kabisa. Hiyo ikaonyesha wazi kwamba nje kupo sawa kabisa, kukavu na hakuna shida. Ndio maana njiwa akapata nafasi ya kutua, kwani njiwa mjinga angekaa kule angechoka na joto lote la ndani ya safina. Hata hivyo safina ilikuwa inachosha, japo ilikuwa imekuwa msaada kwao. Ikawa ndani ya mwaka wa 601 mwezi wa kwanza tarehe 1 maji yalikauka juu ya nchi, kukawa kukavu. Hata ilipofika tarehe 27 ilikuwa kavu kabisa. Mungu akawafungulia malango ya safina, nao wakaweza kutoka, Nuhu, familia yake pamoja na kila kiumbe kilicho ndani ya safina. Basi Nuhu kwa furaha ile akamtolea Mungu kila mnyama aliye safi katika madhabahu aliyomjengea Mungu kama sadaka ya kuteketezwa. Naye Bwana Mungu akasikia sauti ya kumridhisha, ndipo akasema moyoni, sitailaani nchi tena, nami nitaweka upinde wangu, nayo itakuwa ishara ya agano langu kwa sitoangamiza tena kwa gharika maji. Hivyo upinde wa sasa tuonavyo ni ishara moja kwamba Mungu hatoangamiza tena kwa gharika. Mambo hayo yalitokea enzi hizo za miaka 600, enzi za Nuhu, ila sio kwetu. Simulizi yetu imefikia mwisho ndani ya kisiwa hiki cha simulizi, kisiwa cha masimulizi. Msimuliaji wako alikuwa ni GoldenOne. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Kisiwa cha Masimulizi au pale Bongo Vibe Television Online, ndipo simulizi zote zinazotokea.